Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pipi Jojo ameweza kutoa ngoma mpya ama unaweza kusema ameweza kutoa kibao kipya. Kibao hiki ni mahususi kwa wale ambao wanateswa na mapenzi. Kama unavyojua kijana huyu Pipi Jojo alianza vizuri sana na tunaona alitoa ngoma ya Chakacha na tunaona alikuwa chini ya lebo ya Chief Loot ama unaweza kumuita Chief Goodlive Billionaire. Sasa kilichotokea ni kwamba msanii huyu wa kike kwa sasa hivi anajisimamia mwenyewe na ameweza kutoa kibao hiki ambapo alitueleza hapo awali kwamba inapofika saa 6 atakuja kutoa wimbo mpya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kama dakika 22 zilizopita ameweza kutoa ngoma hii ambapo amesema kwamba wimbo wangu wa mapenzi umetoka na unapatikana YouTube. Search Pipi Jojo mapenzi uweze kuwa wa kwanza kuenjoy. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Unaupa max ngapi wimbo huu? Kwa hiyo kiukweli ndio kwanza anaanza maisha rasmi ya kama naweza kumuita solo artist. Ameanza maisha rasmi kama solo artist na kiukweli atafikia malengo anayotaka. Sasa kumbuka huyu mwanadada yuko trending katika midomo ya watu na wengi wamekuwa wakijua kabisa kwamba kupitia Chief Goodlive atafika mbali, lakini sasa tunaona ndo kwanza anaanza kufanya vitu vikubwa. Mmoja kaandika na sauti nzuri kwamba hiko kifua cha mtu wa miaka 17 mdomo koma sijamaliza kuzaa, akimaanisha kwamba hicho sio kifua cha mtu wa miaka 17. Mwingine anasema keep shining baby girl, da mapenzi konyo, hii ni mega touch. Lakini pia mmoja kaandika jamani, hadi huruma, twende tukaview huko YouTube. Mwingine kaandika kwamba kazuri kenyewe huyo, naomba nimsimamie mimi wakuu au vipi? Mwingine kaandika mwanamke wa ndoto zangu. Mwingine akasema huyo chifu huyo mnaita baba, hapana, never give up Jojo, one day yes. Chief kakaacha amekalegeza kifua jamani, si kana miaka 17 haka, akimaanisha kwamba labda pengine Chief Goodlive amezingua kinoma noma kumwacha mtoto huyu kwenda kutaabika mtaani. Mwingine anasema kwamba ripoti kituo cha polisi kilicho karibu nawe kwa msaada. Mwingine anasema mdogo wangu wimbo kwa ajili ya yule mpiga makelele, au manake inaonekana kama wimbo huu ameutoa kwa ajili ya Chief Goodlive. Mwingine akasema ninaona au macho yangu. Mwingine akasema kwamba hii ni ngoma kali, lakini sasa nikitazama kwa namna nyingine ni kwamba binti huyu amejitahidi sana na naweza kumsifu kwa sababu amejitahidi. Sasa masaa 3 yaliyopita aliandika kwamba wimbo wangu unapatikana YouTube na aliandika tu hivyo akiwataka watu waende kwa subscribe, lakini wimbo wenyewe unaenda kwa jina la Mapenzi na ameandika mashairi ambayo yametulia kiukweli. Mmoja kaandika tuko hapa pamoja na wewe kila hatua mpaka tunahakikisha unakuwa star ili utuzarau vizuri. Mmoja kaandika kwamba afadhali umeposti huko ni pose akili next you star. Unajua kipenzi, Mungu akujalie ufike mbali, mimi nipo na wewe mpaka nife, siwezi kukuacha. Yani kuna hawa naweza kusema kwamba ni loyal fans walking this journey with you, bonge la wimbo kwamba hata iweje. Kwa hiyo kiukweli watamsupport mpaka awe star, kwa sababu binadamu sio Mungu na binadamu hatoi riziki. Kwa hiyo ni wanampa nguvu asijione mnyonge kwamba pengine pesa za Chief Goodlive pengine azisahau, bali afocus na kazi na wawezi watu kumfuatilia vizuri kwa sababu ana kipaji. Kuna wasanii wengi wana vipaji lakini wanashindwa kuanza, lakini of course huyu mwanzo amejitahidi. Mmoja kaandika kwamba let's young sister keep going, tunakusupport na tunapenda kazi zako. Tuko na wewe bega kwa bega, unajua mtoto mdogo unateswa na penzi ni huzuni. Yani of course watoto wengi wadogo sasa hivi wanateswa na mapenzi, na of course mapenzi si watoto wadogo tu, mpaka watu wazima. Na naweza nikuhakikishia kabisa kitu kimoja kwamba watu wazima ndio wanaoteswa na mapenzi kwa kipindi hiki, kwa sababu unakuta huko janani mambo yalikuwa sio mazuri, lakini tayari umezipata, halafu na kushangaa mtoto anakuzingua. Mmoja kaandika never Pipi Jojo, never doubt Your talent. Life will bring people who show up for their own content and leave when the story no longer benefits them. But your gift is real and no one can take that away from you. What happened on made more people across East Africa see your talent and know your name. Sometimes what looks like a setback is actually Allah opening a bigger door. Stay strong, keep singing and keep believing in yourself. The right people in the music industry will see your talent and take you even further. Your journey is just beginning. Maanake ni kwamba Pipi Jojo asi doubt kuhusiana na kipaji chake. Never. Yani asi ana hofu na kipaji chake. Anasema life will bring people who show up for their own content and leave when the story is no longer benefit them. Maana yake hapa anazungumzia Chief Goodlove. Alifanya content kwenye maisha ya Pipi Jojo afu then akadisappear. Maana yake aliona kabisa kwamba hizi story kidogo hazimfaidishi yeye bali zinamfaidisha Pipi Jojo. Kwa hiyo anasema kwamba hata kama iweje, unaweza ukapata zawadi, lakini pia watu wameshaona kipaji chako. Maana yake ukiangalia Chakacha imeangaliwa East Africa nzima na ametengeneza jina kubwa sana Afrika Mashariki, na Afrika Mashariki wameshafahamu jina la Pipi Jojo. Kwa all in all, sasa hivi tuna watu wameamua kujitolea kuweza kumsupport. Kwa hiyo anamwambia kwamba awe imara, lakini pia Mungu atamfungulia milango mingi. Kwa hiyo nimependa ujumbe kwa sababu watu wamejitolea na kusema kwamba hata iweje, hata iweje watamsapoti. Cha harari kizuri, una akili sana. Mwingine anasema nadhani Pipi Jojo ukipata sapoti hakuna msanii wa kike atakufikia hapa Tanzania la baada ya miaka 5. Maanake anaandika safari ni ngumu ila usikate tamaa, keep it up. Maanake safari ni ngumu kweli kweli. Of course muziki unalipa sana. Na sasa hivi digital platform ndo zinalipa sana. Streaming za nyimbo zinalipa sana. Kwa hiyo kimsingi akizidi kukaza buti hatafika mbali. Mmoja akasema tuko na wewe mpaka ya kutoe roho. Mwingine akasema haya tukimbizane. Mwingine akasema tuko pamoja kusupport, tuelekeze little one if ni ya subscribe. Mwingine akaandika tuliona mdogo wangu, acha niende nika subscribe for you. So wengi wamemwahidi hivyo, lakini sasa hebu tuangalie kwa kusema Pipi Jojo. Je, kwenye YouTube channel yake inasemaje? Kwa sababu tunajua alijitahidi sana eh. Sasa naona hapa katika akaunti yake ya YouTube ina jumla ya viewers 2,000 ndani ya masaa 5. Hii ni audio lyrics, lakini kwa bahati mbaya amekosea kwa type, lakini all in all watu watakuwa wameshaelewa of course, watakuwa washaelewa kwa sababu ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo kimsingi amejitahidi na ameamua sasa kuvaa mkanda. Mimi nampongeza sana Pipi Jojo, aendelee kupambana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.